Shoga yangu kama kaamua olewa. Si unajua sasa hivi vijana sasa hivi waongo kama mapenzi yenu yamedumu ndani ya miaka 12. Kama kaamua shoga yangu olewa, upate tu kufufuka naye.
Kwani wewe uko wapi jamani? Muda wote mimi nasimama na wewe jamani. Eh? Shida iko wapi sasa? Shida iko wapi wewe nielekeze ulipo? Nipo kwenye kichochoro kimeandikwa no smoking. No smoking ndo nipo hapa. Eh, sawa. Haina tabu.
Ah, haina tatizo.
Haina tabu.
Samahani sana ndugu yangu.
Samani yako hainisaidii kitu.
Naomba nisamehe sana.
Narudia tena. Samani yako hainisaidii.
Da.
Labda hiyo samani yako itatengeneza simu yangu.
Haiwezi kutengeneza simu.
Hiyo samani yako itarudisha mtu uliokuwa unaongea naye.
Ndio maana cha kwanza kabisa nikaomba samahani, naomba nisamehe.
Hebu kuwa ni makini, msiwe pumbavu pumbavu mnapotembea barabarani nyinyi. Wewe una kofia lako kama ganda la chungwa unatembea tembea tu kizembezembe. Wewe unajua mimi by the way.
Mimi sikujui
Sasa kama mtu mjui, kuwa makini usije ukamdondoshea kiasi chake cha pesa au ukamdondoshea simu ingeingia kwenye maji.
ila nakuomba samahani.
Samani yako hainisaidii. Muwe mna adabu. Si umeelewa vizuri? Muwe mna adabu na muwe mnaangalia watu.
Sawa, mimi nimekusikia ndugu yangu.
Mimi sipendi namna hiyo.
Ila nisamehe sana ndugu yangu.
Samani yako hainisaidii.
Basi niko chini ya miguu yako ndugu yangu. Naomba nisamehe.
Hata ukiwa chini ya miguu yangu wewe utabaki kuwa mjinga tu. Nenda huko bwana.
Niko chini ya miguu yako.
We vipi bwana? Muwe makini bwana.
Sawa.
Mnakuwa pumbavu pumbavu mnatembea barabarani hamjui ili wala lile. Wewe unajua mimi? Ulimwengu umebadilika bwana. Sisi wengine watu wa usalama taifa. Tunafanya kazi serikalini. Wewe vipi bwana? Oh, simu haiwaki. Mama, simu haiwaki. Sikaifanyaje maskini ya Mungu? Simu haiwaki. Wewe baba, simu haiwaki. Wewe simu yangu. Sasa mimi naomba mimi niishie hapa kwa sababu huko tunapoenda huko kuna sehemu mimi nadaiwa. Afu mimi siwezi kudanganya bwana. Oh, nilisafiri siwezi. Bora mtu asinione anajua kabisa huyu aonekane yuko busy na shughuli zake.
Sawa basi. Mimi nitaenda tu mwenyewe.
Ndio. Sawa, haina shida.
Sawa. Ila sasa hivi ya maisha tunavyoishi mimi na wewe unaionaje kwanza?
Maisha kwanza ni mazuri. Kwamba nakuja kukuchukua kwako, tunakuja kupiga story. Of course unakuja ghetto tunapiga story, hakuna tunachokifanya. Nafurahi.
Unafurahi kabisa?
Kiasi chake sio nani.
Labda nikuulize, mimi na wewe mpaka dakika hii tuna muda gani?
Miaka 12.
Miaka 12. Kweli tu.
12.
Mfano, anatokea mtu kwa kuja kunioa, utakubali?
Sikubali. Siwezi kukubali kwa sababu nakupenda.
Kwa nini? Unanipenda. Unanipendaje kila siku unanipenda, unanipenda, unanipenda. Ila hatua za mwisho huwezi kufuatilia.
Sasa hapo unajua ikoje mpenzi wangu? Mimi kulikuwa kuna kiasi, kuna hela nilikuwa naisikilizia, uweze amini. Kuna jamaa yangu yuko China huko, umenipata eh? Kuna kakangu mmoja yuko Denmark. Si umenipata? Wote hao mablo yani, kuna mablaza noma noma yani. Ila shida wameniambia kuna hela wameziweka kwenye meli zinakuja huku. Sasa hiyo meli nasikia si imepata na zoruba, kimbunga si kimbunga gani kile cha nani kule cha India kile nani ile meli imeenda bahari ya Atlantic. Kwa ile meli sasa wale Wagiriki wale wapo kwenye mpango wa kuigeuza ile meli ije wapi? Ije huku da nchini nani itoke kwenye nani ile, kwa sababu nani hizi mabara si yako manne mpaka mabara bahari ziko nne.
Na
4 7 bahari ziko 7. Kwa kuna bahari ya Atlantic, kuna bahari ya Indian Ocean.
basi tuishie hapo hapo.
Kwa
Maana kila ninapokuambia hili swala lazima utaanza kujitetea. Tuishie hapo, niambie hapa, unakuja nyumbani kuleta barua lini? Unanioa lini? Au hatima yetu mimi na wewe ni ipi?
leo yani hatima yetu mimi nikija kama vipi mimi nije hata leo hii kwa kaka yako mjomba wako si nani yako, mimi nije hapo mimi nifanye mchakato. Si umeelewa eh? Yani lengo mimi na wewe mke wangu kabisa rasmi. Wewe ondoa shaka jamani, Jackie mbona anakuwa hivyo?
Kwa hiyo unakuja nyumbani.
Leo mimi nitakuja.
Unakuja saa ngapi?
Mimi hapa tunaenda hivi uje naenda bandarini pale kwenda kuulizia ile meli inafika muda gani. Kwa sababu meli nimeambiwa baada ya miezi 6 au 7 hivi.
Basi sawa, kama unakuja nyumbani njoo utaonana na mjomba wangu, utaonana na kakaangu.
Au sio? Nakukubali Jackie.
Sawa.
Basi haina tabu mimi.
Ila jibu kamili unitumie kwenye message nilione unanioa lini.
Jibu kamili nitakutumia kwenye message. Wewe usiwe na shaka. Haya.
Haya, basi baadaye.
Nakupenda. Haya. Mtoto yani meli zikija huyu atakoma. Yaani ile meli ikija na zile hela yani atajuta huyu mtoto huyu. Mimi nampenda.
Shoga yangu. Nimekuja leo na good news.
Usiniletee habari zako.
Habari zangu nini tena?
Nipe hizo good news zako.
Yule bwana mlikuwa mnamsema kila siku, kwa nini anioe, kwa nini anioe? Leo sio muda mrefu hapa nimetoka huko kwa kuongelea swala hili.
Kakujibuje?
Ameniambia siku yote muda wote kuanzia leo anakuja nyumbani.
We. Shoga yangu kama kaamua olewa tu. Si unajua sasa hivi vijana sasa hivi waongo waongo kama mapenzi yenu yamedumu ndani ya miaka 12. Kama kaamua shoga yangu olewa, upate tu kufufuka naye.
Sio kama nimekataa, sijakataa. Ila sasa wasiwasi wangu mimi miaka yote hiyo akaja kukubali leo. Kuna nini anachoficha?
Na itakuwaje nawe kwa yale mambo yetu?
Ndio hapo shoga yangu. Ila inabidi tu niolewe. Maana nimempenda kutoka moyoni.
Ila olewa. We tena.
Niolewe tu, ama bala mwingine tutakutana naye huko huko.
Shoga olewa. Mimi ushauri wangu kama kaamua olewa tu.
Sawa. Sawa shoga yangu, nimekubali.
Ila wasikushike masikio akakwambia yule mwanaume afai, olewa shoga upate kufufuka naye.
Naolewa shoga yangu. Subiri niwahi kidogo nyumbani maana kaka kaniambia nisichelewe kurudi.
Haya, na mimi mwenyewe hapa nasubiri subiri muda hapa nitoke.
Haya, baadaye au kesho.
Poa, wasalimie.
Kaka, samahani. Samahani kidogo kitu nataka tuongee.
Kitu gani tena hicho? Mbona una furaha sana? Nini tatizo?
Yaani nimekaa hapa shemeji yangu akanitumia message akaniambia yupo tayari kuleta barua muda wowote saa yoyote.
Ha? Jambo la heri, mtu kama wewe kuolewa, jambo la heri dadangu. Hiyo ni nusu ya dini.
Sasa mimi nilichokuwa naogopa nilikuwa naogopa kusema, ndio maana nikaona tu nikwambie wewe.
Ah, hilo halina tatizo kabisa. Hilo halina tatizo.
Ndio maana nikaona nikwambie kakaangu utanisaidia.
Na sasa hapo tatizo ni kumwambia tu mjomba. Najua tukimwambia mjomba, jambo litakuwa limekwisha. Yaani jambo litakuwa limekwisha kabisa. Na hii taarifa hii ni lazima iweze kufika kijijini.
Yaani nitafurahi.
Yaani kwa kijua mjomba akishajua, mjomba akiidhinisha, haina tatizo.
Basi sawa.
Basi haina shida, mimi nitaongea na mjomba.
Sawa, fanya hivyo kakaangu.
Usijali hiyo. Au usijali, mimi na wewe tena.
Sawa bwana. Haya.
Shemeji, hongera sana.
Asante.
Nikupongeze.
Asante shemeji yangu.
Nikupongeze sana.
Asante.
Unajua ni vijana wachache sana wenye kufikiria kuoa. Wewe umefanya uamuzi mkubwa sana kuweza kunistiria dada yangu.
Ndio.
Hongera sana. Hapa ni mjomba tu ndio tunabaki tunamsubiria, na mjomba ni mtu wa kutoka toka, alisafiri na lakini niliwasiliana naye leo jioni. Ukija jioni hapa lazima umkute hapa.
Haina shida, yani
Mjomba atakuwepo, mjomba ndo kila kitu hapa.
haina tabu, haina tabu. Mimi kikubwa, mimi binafsi, mimi kiukweli nampenda sana mdogo wenu. Nampenda sana na natarajia kuoa kama ilivyo adha, kwamba nyinyi wenyewe mpaka mlidhiane sina nini na nini. Mimi niko tayari kumuoa.
Hilo ondoa shaka. Shemeji, nimeona mapenzi hapo. Mpaka unafikia tu kuoa, nimeona mapenzi hapo.
Yes. Ya labda nikwambie tu shemeji yangu mimi. Mimi tangu nimejuana na dada yako hatujawahi kuonana hata siku moja, yani kuonana. Hatujawahi kugusanisha yani.
Ndio maana nimesema mapenzi hapo. Ongereni sana.
Na ahadi yetu kwamba tukioana ndo tunagusanisha.
Basi sawa, haina shida.
Nampenda sana kiukweli.
Mjomba baadaye ikifika ukionana naye zoezi litakuwa limeisha.
Na mimi niko tofauti na wanaume wengine kibinafsi kwa sababu nimeahidi vingi kwa bibie. Nimemwambia bwana, tusifanye jambo lolote mpaka tukamilishe mambo ya dini pamoja na sheria za nchi. Kwa sababu nchi inasema muoane afu ndo do something.
Wewe ndo maana nimekubali shemeji. Shemeji ndo maana nimekubali.
Niko tofauti.
Wewe ni wa tofauti kabisa.
Niko tofauti kweli.
Wewe ni wa tofauti kabisa.
Na nampenda sana Jackie.
Karibu sana, karibu sana. Wewe ndo dada yangu.
Na mimi nitaupanua ukoo kwa kifupi. Yaani ukoo nitataka niupanue uwe mkubwa zaidi tofauti na hivyo, kwa sababu naona mkoa chache ndugu, jamaa, marafiki. Nataka niupanue mkoo uwe mkubwa kama nyumba.
Ukipanua mtapanua ukoo wenu. Ukoo wetu ulishapanuka kitambo. Ukoo wenu mtaupanua, utakuwa mkubwa.
Eti baby tutaupanua eh?
Basi kaka, atarudi baadaye, maana hapo mkianza kuongea hata malizi sasa hivi.
Mtaupanua ukoo wenu. Haina shida shemeji. Karibu sana.
Amina.
Jisikie kama upo kwenu.
Nishajisikia. Ni nyumbani tena.
Haya, karibu.
Amina, amina.
Basi atakuja baadaye kumuona mjomba.
Kakako.
Ngoja nimsindikize kidogo.
Haya.
Sawa.
Mimi kakako nimempenda, ni mkarimu sana. Mkarimu sana.
Ndio.
Alafu kingine sasa si angetuonea hata huruma, angetupa hata buku hapa tufanye tupate usafiri wa kuondoka ghetto.
Ushaanza hivi. Basi kaka, baadaye nani namsindikiza tu hapo.
Sasa umesikia?
Sawa, usichelewe tu.
Umeongea naye basi atupe hata buku tupande boda boda.
Bana, twende.
Shemeji haya bwana.
Haya, shemeji karibu sana.
Haya.
Hapa ndo nyumbani.
Yes.
Karibu sana.
Kiukweli nimepapenda sana of course. Kama sehemu yenyewe ndio hii pametulia. Nimependa na bodaboda ipo sehemu ya kupaki of course. Hapo mnaishi wangapi?
Hapa si tuko kama watatu hivi au wanne.
Watatu.
Nipo na mjomba wangu, kaka yangu na mimi mwenyewe. Of course watatu.
Kwa hapo nkikoa baby na mimi nakuja kuishi hapa hapa. Haina haja kwenda kupanga, kwenda kupoteza gharama nyingi, kwenda kupanga panga kumpa hela baba mwenye nyumba wakati nyumba ya ulisi ipo.
Sawa. Haina shida, mjomba wangu mimi muelewa.
Mjomba wako muelewa eh? Kweli?
Ndio.
100%.
Kweli kabisa.
Hiyo eti mtafanya ndoa haraka haraka. Mtakuja kuishi hapa.
Mjomba. Mjomba yule mgeni niliyowaambia atakuja. Basi ndo huyu, huyu ndo mchumba wangu.
Yaani mjomba muuaji mwenyewe ndio huyu.
Ndio mjomba.
Yaani mjomba bwana huyu mimi nimemgonga kidogo tu kapiga kelele mtaa mzima watu wametoka.
Sasa kamgonga nani jamani mjomba wako mbona kana kwa taira?
Si nimekugonga wewe?
Umenigonga tumepushiana pale.
Asa kwa nini mjomba? Mimi mbona nakuwa siwaelewi? Au kuna kitu gani kilishatokea hapo awali mimi sijui?
Kama mtu mwenyewe ndio huyu mjomba, ndoa basi. Hakuna cha ndoa, hakuna cha nini.
Bwana sikiliza bwana. Yaani kama mjomba wako ndo kama amezungumza vile, mimi sitokubaliana na mjomba wako wala sitokubaliana na mtu yoyote. Mimi niko tayari nikuoe. Sitaki mambo mengine. Si umenielewa vizuri Jackie?
Wewe upo tayari kunioa mimi wakati wewe umemvuruga mjomba wangu. Wewe utegemea nini?
Nisikilize, ule mjomba wako si kitu, kwani ndo mama yako ule? Mjomba wako ndo mama yako?
Sio mamangu.
Asa shida ndo kujaja anazuia ndoa yangu mimi na wewe.
Asa kwa nini umtukane?
Mimi sijamtukana, mimi na wewe lazima nikuoe. Yaani ndoa ya mimi na wewe lazima tuoane, atake asitake. Sure, I'm telling you.
Aya sawa, atake asitake utanioa. Unafanya nini mpaka unioe?
Hapo cha kufanya ni wewe uachane na mjomba, kwa sababu kuna wajomba wako wengi, kuna wajomba wa hiari wako wengi sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Hussein Kitimbu huyo, yuko lazi awe mjomba wa hiari. Sasa unataka kuwa na wajomba jomba wajinga jinga kama hao? Kuna dada yangu mmoja anaitwa Mariamu huyo. Yaani huyo kumkabidhi umama mdogo ni rahisi sana. Sasa wewe unaogopa nini? Achana na mjomba wako mjinga mjinga, amebagashia kaka ndala chungwa yule.
Mungu wangu, hapo kidogo umenifurahisha. Kuona tafuta kuna nini kunifosia wajomba na ndugu wengine.
Hii wajomba wako wengi, mpaka unaona jomba jinga jinga kama lile pale, achana nalo.
Hapo hakuna ndoa hapo. Msidanganyane. Yaani na wewe mjomba jua kabisa kwamba mjomba mama asikupelekeshe huyo. Kama anatafuta ndoa atafute mtu mwingine aoe, au kama hana atafute hata dada yake wa hiari amuoe. Nimeshasema hakuna ndoa. Full stop.
Umesikia? Achana naye mjomba wako. Huyo mjomba wako anaonekana kabisa atakukuoa wewe. Baki na mjomba wako, mimi nitatafuta mademu wako wengi, mademu wako wengi sana. Wako kuna mademu wako TikTok, kuna mademu wako Instagram, kuna mademu wako Facebook, kuna mademu wako Twitter. Wote wananitaka mimi bwana, achana na mimi bwana.